Wakati gari linaposimama nje ya nyumba hii eneo la Mwiki nje ya jiji la Nairobi, ndio inatuia wazi mzigo anaolazimika kuubeba Gladys Kamande. Kwa usaidizi, anatoka kwenye gari akiwa amebebewa vifaa hivi ambavyo ndivyo maisha yake yanayategemea, mradi viwepo mahali popote anapokwenda. Matatizo haya yalianza kwa kuumwa na tumbo.
Kwanza nilipata growth kwa tumbo, nikaenda hospitali, nikaambiwa nitafanyiwa operation.
Amelazwa hospitalini mara kadhaa, akapata mimba mbili mishipani na ikabidi zitolewe. Huyu Gladys amefanyiwa upasuaji mara 12, madaktari wakijaribu kumpa afueni ya machungu yake.
Vile nilitoka Kenyatta, nilitoka na hizi mashine na niona nazo hapa. Juu siwezi nikapumua bila hizi mashine. Hizi mashine zinanipatia oxygen na zinanisupport. Sasa ile shida iko kubwa, stima inapoteanga. Stima inaweza potea, hii mtungi ikue haina oxygen. Sasa inabidi tutumie generator.
Ana maradhi yanayojulikana kwa kimombo kama recurrent venous thromboembolism, yanayosababisha kuganda kwa damu kwenye mishipa na kuzuia mtiririko wa kawaida wa damu ambayo ndio inayobeba hewa ya oksijeni.
Yeah, if you have a recurrent thrombi, actually there is an operation we do. Now you have the lung collapse. We can go and reconstruct the lung.
Kufika hospitali imekuwa mzigo mkubwa kwake,
Kuna mtu wa taksi niliita, vile nilimuita nikamwambia nataka ukuja unipeleke clinic. Akakuja, hakuwa anajua vile niko. Tukatoka na vitu zangu, vile aliniona akaniuliza ni wewe napeleka? Nikamwambia ni mimi. Akaniuliza na ukikufia kwa gari yangu, si wewe ni kesi unanitafutia, mi siwezi nikakubeba na si kwa ubaya. Na akaenda.
lakini msamaria mwema akaja na kumpunguzia mzigo huu kwa kumpeleka hospitalini. Kila wiki anahitaji shilingi 12,000 kwa kununua hewa ya oksijeni.
Tuseme hii mtungi ni saa ile tunaenda clinic, tukienda hivi tukirudi, niende nikikunywa na nirudi nikikunywa oxygen, inakuwa imeisha, inaendanga siku mbili tu peke yake.
Maradhi haya yanaweza kusababishwa na mtu kuwa na uzito mkubwa, kaswende, kufanyiwa upasuaji, saratani au hata maradhi ya figo.
Since the problem is recurring, it has caused a lot of harm.
Maisha yangu iko kwa hatari sana juu hizi machine zinaweza kuwa, hii inaweza haribika.
Gladys angali akitafuta shilingi milioni 7 zitakazomwezesha kwenda India kwa matibabu. Kwa sasa huwa anakaa kwenye chumba hiki wakati mwingi peke yake, akipitisha muda kwa kuomba na kuimba, akitamani sana siku atakapoona tena, kupumua tena bila hii mitungi. Hiyo siku ndio atapata kupumua bila bugdha. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.